Cha Democracy for the Citizens Party DCP kikiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kimetangaza kujiondoa rasmi katika kinyang'anyiro cha chaguzi ndogo katika maeneo matatu. Chama cha DCP sasa kitaunga mkono wagombea wa vyama vya upinzani vilivyo ndani ya muungano huo wa kisiasa. Akitangaza maamuzi hayo kunradhi, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amesema kuwa hatua hii imechukuliwa kama mkakati wa kuimarisha mshikamano wa upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakati huo huo, Gachagua amemkashifu Rais William Ruto kwa kile alichokitaja kama kufumbia macho vikosi vya Jubaland kuingia humu nchini katika kaunti ya Mandera. Gachagua ametoa wito kwa Rais Ruto kuamuru kuondolewa kwa vikosi hivyo.
In the spirit of collaboration and fairness under the united opposition and our resolve to unity ahead of the 2027 general elections, leading to the identification of one presidential candidate to face William Ruto, we have agreed that DCP will support the Democratic Party in Mbeere North constituency, acknowledging that the seat was previously held by the Democratic Party and should rightfully be retained. We have also agreed that we support the Wiper Patriotic Front candidate in Mumbuni Ward in Machakos County under the opposition banner. Equally, we have also agreed to support the candidate of the DAP Kenya candidate in Kabuchai and Chwele Ward in Bungoma County. For all other elective positions, DCP shall field and mobilize fully to campaign, popularize and seek votes under our party ticket. As we compete, we shall respect our opposition parties in those regions, mindful that democracy is the preserve of every Kenyan.
Tuangazie.